Wa habari, kwanza nichukue nafasi kuwapongeza kwa ziara tuliyoifanya katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Asubuhi tulianza na shule ya sekondari Chikunja, ambapo wanafunzi waliopangwa pale, shule ile ni mpya na imejengwa kwa gharama za serikali, kwa fedha tu ya serikali nyingi, na wanafunzi waliopangwa pale ni 100. Lakini mpaka tarehe tumefika leo pale tarehe 10, wanafunzi ambao wameripoti pale ni 25. Kwa wanafunzi 75 hawajaripoti, na tumetoa maelekezo pale. Tumeenda shule ya sekondari Mpeta. Shule ya sekondari Mpeta imeanza mwaka jana, na ile shule kuna kidato cha kuna O level mpaka A level. Kinachotia mashaka ukifuatilia na ujaji, wale watoto wa A level waliotoka mikoa mingine walipopangiwa tu wamefika kwa 90%. Wengine wametoka Kagera, Rukwa na wapi, wako pale wamefika kwa 90%. Lakini kwa mwaka huu waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza pale ni 83. Walioripoti mpaka tarehe ya leo ni wanafunzi 7, kitu ambacho katika akili za kawaida inakushangaza. Kwa wanafunzi karibu 76 hawajaripoti pale. Tumetoka hapo, ndugu wanahabari na wataalamu, tumeenda shule ya sekondari Mitesa. Shule hii nayo ni mpya, baada ya kuona wanafunzi wanapata changamoto ya kwenda zaidi ya kilomita 30 kwenda na kurudi, kwenda kwenye shule ya sekondari na Marenga kupata masomo. Serikali kaleta pale hela milioni 560. Tumejenga miundombinu yote ipo, madarasa yapo, walimu wapo. Pale wamepangwa wanafunzi 64 ambao wameripoti mpaka leo ni wanafunzi 19. Wanafunzi 43 bado. Hatimaye tumekuja shule ya sekondari Chikolopola. Ni shule ya muda. Wanafunzi waliopangwa hapa ni 163. Walioripoti mpaka tarehe ya leo ni 20, sawa na 12%. Kwa hiyo generally kwa upande wa sekondari, uripoti wa wanafunzi kwa sekondari hali sio nzuri sana katika wilaya yetu ya Masasi, si kwa halmashauri ya mji ama halmashauri ya wilaya. Kwa halmashauri ya mji, kwenye shule tulizotembelea jana, kwa shule zote za sekondari tulitembelea shule karibu 6, wanafunzi ambao wamesharipoti ni 15%. Kwa hapa tukikalkulate hata 15% hatujafika, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Masasi. Kwa upande wa shule ya msingi hali ni nzuri. Kuanzia halmashauri ya mji tulipopita jana wako kwenye 90%, shule zingine wameshavuka hapo 100%. Lakini sampling tuliyofanya kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi ni shule ya msingi Chikolopola, ambayo ni shule mpya, serikali ileta shilingi milioni 331 na laki sita. Yamejengwa madarasa safi, nadhani inaweza kuwa shule ya mfano ndani ya mkoa. Tathmini tuliyoipata pale kwa maana ya wanafunzi wa awali walitakiwa wapatikane 60, mpaka sasa hivi wamesharipoti 52 kwa muda wa siku hizi tatu, ambao inatuletea 86%. Hali inapendeza. Lakini kwa wale wa darasa la kwanza tarajia kupata 40 na 50, wamesharipoti 45, sawa na 90%. Changamoto iko kwenye shule za sekondari ambapo maeneo mengi tuliyopita kuna visingizio na sababu ambazo hazina tija. Lakini kubwa ambalo tumeliona ni mwamko wa elimu kwa wazazi. Wananchi wa wilaya ya Masasi, swala la elimu kwao sio kipaumbele. Kipaumbele ni mambo mengine. Lakini kwa maeneo ya mpakani, tunapopakana na wenzetu wa nchi jirani ya Msumbiji, kuna mwingiliano.
Wananchi kutoka Msumbiji kuja huku, wa huku kwenda Msumbiji. Na inapotokea wanafunzi wengine wanaochaguliwa kwa sababu elimu sio kipaumbele, mzazi anamvusha anaenda Msumbiji. Sasa kule hatuwezi kufuatilia. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona ni swala la kilimo. Msimu huu ni wa kilimo na wananchi wanajitahidi sana kulima ufuta na mbaazi. Sasa matokeo yake wanahama na watoto wote, hata hawa ambao wamechaguliwa kwenda shule za sekondari na wengine shule ya msingi. Ndio maana utakuta kwenye maeneo mengi kuripoti bado huko hafifu, na mengine tu ni mila potofu ambazo hazina tija. Sasa kama wilaya, na maelekezo ya mkuu wa mkoa ni kuhakikisha wanafunzi wote wanakwenda shuleni. Tumetoa maelekezo yafuatayo. Moja, kuna kisingizio cha wazazi kwamba hawana uwezo na wameshindwa kumudu zile gharama ndogo tu ambazo zipo za kununua vifaa vya mwanafunzi kwa maana ya uniform, sare na vitu vingine na madaftari. Ndio kazi aliyopewa tu hiyo mzazi. Mambo mengine ya madawati, majengo na kila kitu Mheshimiwa Rais alishakamilisha. Kwa hiyo tumetoa maelekezo, swala la mwanafunzi kutokuwa na uniform, kutokuwa na madaftari kisiwe kisingizio kwamba asiende shule. Kama ana nguo za nyumbani alizosherehekea mwaka mpya, sijui Christmas na nini, waje shuleni. Na kuanzia tarehe 15 siku ya Jumatatu tutaanza msako ambao utawakumba mwanafunzi mwenyewe kama yeye ndio kikwazo hataki kusoma ama mzazi. Na kwa hiyo tumeelekeza walimu wakuu wote shule za sekondari na msingi wasiweke masharti kwamba mwanafunzi hana uniform, sijui hana vitabu, hana nini, wasome. Mambo mengine yatarekebishwa kadri muda unavyokwenda. Tunakusudia sasa kuitisha kikao cha jumla cha wadau wa elimu pamoja na changamoto hizi zilizopo, tuweze kuyapata na mengine yale ya ndani ili tuweze kuweka mkakati. Lakini kwenye mipango ya mkakati ambayo tumeipanga, lazima tuhakikishe kila shule chakula cha mchana kinatolewa. Ni kwamba sasa kuanzia leo mpaka Ijumaa, maafisa elimu kwa hapa mnanisikia, watendaji wa kata na waratibu kupitia waratibu elimu kata wanafahamu mwanafunzi yupi aliyechaguliwa, anatoka kijiji gani, mzazi wake ni nani. Hiyo itaturahisishia sasa ili kuenda kuwabana wazazi moja kwa moja, kwa sababu tutakuwa tunamfahamu mzazi ni nani na mtoto yuko wapi. Sheria ya elimu ipo ya mwaka 1985, kuna adhabu ambazo zimeainishwa kwa mzazi ambaye kwa makusudi anagoma kumpeleka mtoto wake shule. Sheria ipo na adhabu yake ipo, mzazi anaweza kufikishwa mahakamani. Lakini tuna sheria ndogo za halmashauri ambazo zimeshapitishwa kwa maana ya kudhibiti utoro, kudhibiti wazazi wasiopeleka watoto shule. Sheria ndogo zipo za halmashauri, na kwa kipindi hiki mabaraza ya kata kwenye swala hili la elimu yatafanya kazi ya ziada.